Utatatua.
Itatua.
Kuna sauti yako na pia sauti ya Wakenya kuhusiana na swala hili, kisha tuendelee na maswali kwa dakika zingine.
Huu ni mpango ambao leo utakuwa interviewed, waangalie document zako, wakikupatia hii karatasi ya pink ambayo inaandikwa jina lako na nini, it should tell you kazi unapata wapi na ujue unaenda wapi. Mambo kama hauna passport usikuwe na wasiwasi, uende eCitizen ujaze ile form, ulipie ile pesa ya passport ya serikali, si yetu ya kutafuta kazi, ni ya serikali hiyo, ya kila Mkenya. Uko unaenda holiday, unaenda kazi, upate hiyo namba. Next week utapigiwa simu, wale wako tayari tuambie kujeni hapa Kitui ama Machakos ama Nairobi. Ukuje ufanye biometrics, ukuwe umelipia wapi hiyo receipt unatoa kwa internet ya eCitizen, unafanya biometric, unaweka sura mzuri, unapigwa picha. Within 24 hours to 48 hours passport itakuwa imetoka. Hiyo ni amri ya rais wetu William Ruto.
Nimekaa, nimekaa, nimekaa mpaka imefika sijui hadi saa ni saa ngapi. Juu imefika saa 9, nimepeana vitu zangu, the CV na kila kitu, but walikuwa nasema ati tutakuwa na interview. Sijaenda interview yoyote.
Kila wakati wanatudanganya, hakuna desk hapa kwa gate watuambie hapa unaenda hapa na hapa. Hii si kazi, hii ni kutupima, walikuwa wanatupima.
Tengeneza tents, waseme watu hospitality wanakaa this side, nurses wanakaa this side, drivers wanakaa this side, so that hii confusion yenye iko hapa isifanyike tena.
Wale nao naona ni kaa ni manasi wamepigishwa hapo maseti hapo hivi, atuwalete nini CV zao alafu ziende zikatupwa huko hivi. Hiyo ileti shangwe by the way.
Licha ya wewe kusema kwamba huu ni mpango
Wacha nijibu. Unajua Wakenya, Kenyans are like complaining. Hao wengine wanaongea ni wale walianguka. Unajua watu walifanyishwa interviews na watu wengi wakapita, na watu wako ng'ambo. Nitakutumia hizo clips uweze kuonyesha watu. Watu wameenda ng'ambo, watu wanaanguka. Mtu anakuja analalamika, anaambiwa I was told to wait and wait and wait. If you don't want to wait, get the heck out of there and go home. Kutafuta kazi ni kazi. You shouldn't have a sense of entitlement. Unaenda unatafuta kazi, unakuwa hata hujafikiwa, unaambiwa kuja kesho, unarudi kesho kama unataka kazi. Hii sense of entitlement lazima utafika utreatiwe mara moja, iko wapi? Mimi nimeenda kutafuta kazi mali nyingi nikiwa kijana, nakaa siku mbili siku tatu,